Karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Mashirima Kapombe. Rais Uhuru Kenyatta hii leo ameeleza kuwa ujenzi wa reli ya Standard Gauge itapunguza gharama ya usafiri wa bidhaa kwa wafanyabiashara wa Uganda kwa 60%. Akiongea katika bunge la Uganda adhuhuri ya leo, Rais Kenyatta amesisitiza umuhimu wa ushirikiano kwa mataifa ya Kenya na Uganda haswa katika biashara.
Kenya and Uganda, as each other's leading trading and investment partners, are at the heart of this integration.
Where is that guy?
Our Northern Corridor integration projects have led the way. One example, as mentioned by President Museveni, is the Standard Gauge Railway line, whose construction starting in Mombasa is progressing on schedule. On its completion, it will dramatically reduce cargo transport costs by at least 60% to the benefit of Ugandan businesses, farmers, and consumers alike. Kenya is also expanding the port of Mombasa and taking strong steps to rapidly improve its efficiency to global standards. We are also going ahead with the development of the LAPSSET project, which will offer the region yet another world-class outlet for its goods. These infrastructure efforts are driven by the recognition that they are not just for Kenya. We recognize that these programs are for Uganda and our region. Uganda and East Africa. Together, we must prosper. Honorable members, we are also working to exponentially increase power generation in both our countries while looking to making transmission and interconnectivity reliable and broadly accessible. We've also agreed to build pipelines for crude oil and refined petroleum products, and Kenya will join you alongside other Eastern African partners in the development of an oil refinery here in Uganda, whose impact will be regional.
Kesi inayomhusu Kasisi James Ng'ang'a wa kanisa la Neno Evangelism sasa imefikishwa katika afisi ya kiongozi wa mashtaka Keriako Tobiko. Hii ni kufuatia pendekezo la inspekta mkuu wa polisi kutaka kushtakiwa kwa kuendesha gari vibaya na pia mauaji. Aidha, pendekezo limetolewa kwa maafisa wa polisi waliohusika katika kesi hiyo kuadhibiwa kwa kutoa taarifa zisizo za kweli. Kwingineko, waziri wa masuala ya ndani Joseph Nkaissery amewaahidi wafungwa kuwa atahakikisha kuwa wanapata mwanzo mpya baada ya kutumikia vifungo vyao gerezani. Nkaissery amesema haya katika hafla ya kuadhimisha siku ya wafungwa duniani katika gereza la Nairobi Remand. Aidha, ametoa wito kwa idara ya mahakama kutia bidii katika kusikiza kesi ambazo hazijashughulikiwa ili kupunguza msongamano wa washukiwa rumande.
Hii mambo ya kuambia kwenda lete certificate of good conduct, alafu ukienda kwa polisi unaambia ulikuwa prisoner, hiyo lazima tutoe, otherwise we are not rehabilitating you. Si ni kweli? If you are given a clean bill of health that you are fully reformed na umeserve your sentence, hata kama ni miaka 10, hata kama ni mwezi 6, hata kama ni ngapi, if you complete serving your sentence, we should not put you a tag ya kufuata maisha yako. Si ni kweli? So we should remove that as well. I will also get hold of the chairman, Honorable Kamama, and his team. We should correct, because we want these young citizens to come back to society and become productive and helping to develop our country. Ama namna gani?
Na moja kwa moja tuelekee Nakuru ambapo mwanahabari wetu Rachel Menza yuko aweze kutupatia tathmini kuhusiana na taarifa inayohusu maafisa wa polisi waliotumia silaha zao wakati wa wizi. Menza, tueleze ni yapi yamejiri hivi leo? Menza, kama unanipata, tuambie labda taarifa kuhusiana, tueleze zaidi kuhusiana na wale maafisa wa polisi ambao wanatuhumiwa kwa kuhusika katika wizi na silaha zao. Na bila shaka tutapata taarifa hiyo kwa kina katika muda usiokuwa mrefu, lakini kwanza, malumbano kuhusu kubadilishwa kwa tarehe ya kupiga kura nchini yamezidi kushika kasi nje ya bunge, huku seneta wa Kericho Charles Keter akisisitiza kuwa muungano wa Jubilee uko tayari kwa uchaguzi wakati wowote. Mark Namaswa anatuarifu zaidi.
We have seen the talent you are getting in this college.
Seneta wa Kericho Charles Keter amejitosa kwenye mdahalo kuhusu tarehe inayofaa zaidi kufanya uchaguzi mkuu nchini Kenya. Akizungumza kwenye hafla ya harambee kufadhili chuo kikuu cha Kenya Highlands Evangelical, Keter alisisitiza kwamba muungano wa Jubilee upo tayari kwa uchaguzi wakati wowote.
Whether the elections are done in August, and I had my colleagues there here making noise last week in Parliament. Some are proposing that elections to be done in August, some are saying December. We are ready for any day.
Mwishoni mwa wiki, wanasiasa mbalimbali wamekuwa wakizungumza suala hilo tangu bunge la taifa kuanza kujadili hoja ya kubadilisha tarehe ya uchaguzi kutoka mwezi Agosti hadi Disemba. Aidha, Seneta Keter anaamini kwamba Kenya imepiga hatua kimaendeleo wala haitatatizwa na suala ndogo kama tarehe ya uchaguzi.
It wasn't by any chance that the president of US, the most powerful nation in this country, said in his speech that he cannot believe within 10 years Kenya has really grown. It is my appeal to all of us who are here, let's love our country the way it is. Let's build our country. There are a lot of projects which we may not see now, but the realization is soon.
Mjadala wa tarehe ya uchaguzi unaofuatia mswada uliowasilishwa bungeni na mbunge wa Ugenya David Ochieng unaopendekeza mabadiliko ya tarehe hiyo iwe tofauti na katiba ambayo inasema ufanywe Jumanne ya kwanza mwezi Agosti. Mswada huo ukipitishwa kuwa sheria inamaanisha kuwa Wakenya wataelekea kwenye madebe ya kura Disemba 18 mwaka 2017 badala ya Agosti 8 mwaka 2017.
Naam, tukirejelea taarifa yetu ya awali kuhusiana na maafisa wa polisi waliokiuka sheria, tunaungana naye hivi sasa Rachel Menza kutoka Nakuru. Menza, kama unanipata hivi sasa, tueleze zaidi kuhusiana na taarifa ya maafisa hao wa polisi wanaotuhumiwa kwa kutumia silaha zao vibaya.
Mashirima, ni tukio ambalo tumekuwa tukilifuatilia tangu asubuhi, na ni kwamba maafisa hao watatu kwa jina Charles Shikami, Steve Mwongera na Francis Gitau wamekana mashtaka hayo mbele ya jaji mkazi mahakama ya Kericho Lilian Kinade baada ya kushtakiwa kwa makosa mawili, mojawapo likiwa ni kuwateka watu na la pili likiwa ni jaribio la kupata pesa au mali kwa njia isiyo sawa. Watatu hao walishtakiwa kwa kumteka jamaa mmoja kwa jina Abdul Swaibu Kampanya, na wamekana madai hayo, hivyo basi wakapewa bondi ya shilingi 100,000 ama na mdhamini wa kiasi kama hicho kila mmoja wao. Na kesi kufikia sasa wamesimamishwa kazi wakisubiri matokeo ya kesi hiyo.
Naam, asante sana Rachel Menza kwa kuweza kutupatia taarifa hiyo kwa muhtasari. Bila shaka tutakuwa nayo kwa kina mwendo wa saa 1 katika taarifa zetu za KTN leo. Naitwa Mashirima Kapombe, tukutane saa 1, lakini kwa sasa tuweze kuungana naye Mary Kilobi kwenye KTN News akikuletea taarifa za leo mashinani.